Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, natumai mubu khairi wa afya, na tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kazi au umuhimu wa kufanya kazi katika Uislamu. Katika Uislamu, dada zangu katika iman, dunia ni sehemu ya kuvuna kwa ajili ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran Surat Al-Qasas aya ya 77, baada audhu billahi minashaitani rajim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Na tafuta katika yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala makazi ya akhira, na wala usisahau fungu lako katika dunia, nafanya ihsan na wala usitake ufisadi ardhini, hakika Allah hapendi mafisadi. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Naba aya ya 11, baada audhu billahi minashaitani rajim, waja'alna an-nahara ma'asha, na tukafanya mchana kuwa ni wa yani kutafutia nini maisha, na tukafanya mchana kuwa ni wa kutafutia nini maisha. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala yani ametuwekea mchana haswa ili tuweze kufanya nini? Kuhangaika kimaisha. Na anasema kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, ndipo pale alipotufundisha yani dua ifuatayo, na anasema katika Quran kuhusu dua hii katika Suratul Baqara aya ya 201 hadi 202, anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Na miongoni mwao kuna wasemao, Rabu wetu tupe katika dunia mazuri na katika akhera mazuri na tukinge na adhabu ya moto. Hao watapata pato lao kutokana na walioyachuma, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Dada zangu katika imani, si halali kwa Muislamu kutofanya kazi ili kujikimu kimaisha kwa kisingizio cha kuyaweka maisha yake katika ibada tu peke yake. Pia kadhalika si halali kwa Waislamu kutegemea sadaka na ilhali wana uwezo wa kufanya kazi kwa juhudi na nguvu zao. Ndiposa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sadaka si halali kwa tajiri wala mwenye uwezo wa kimwili. Hadithi hii, dada zangu katika imani, imepokewa na At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza watu kuombaomba pasi na dharura yoyote ya kufanya hivyo, kwani kufanya hivyo ni kukosa heshima na hadhi ya Muislamu kushuka chini kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an misingi inayo yani takiwa katika kufanya ukulima. Ukulima ni mojawapo wa kazi ambayo kwamba mtu anaweza au Muislamu anaweza kujitahidi kufanya ili asibaki katika kufanya ibada peke yake pasina kufanya kazi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yani ametaja katika haya katika Quran pale aliposema katika Suratu Nuh aya ya 19 hadi 20, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja, na Allah amekufanyieni ardhi Kuwa kama busati ili mpite humo njia pana. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, pindi Muislamu anapopanda mti au mmea, hakuna ndege wala mwanadamu atakayekula katika mti huo au mmea huo isipokuwa anaandikiwa nini? Sadaka. Na hadithi hii, dada zangu katika imani, imeripotiwa na Bukhari na Muslim. Mbali na hayo, dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuwa Nabii Daud alayhi salam alikuwa mfua, yani vyuma, yani blacksmith, na alikuwa akitengeneza nguo za chuma za kivita. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Anbiya aya ya 80, wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Na tukamfunza Daud uundaji wa mavazi ya kivita ya chuma kwa ajili yenu ili ikuhifadhini kutokana na kupigana vita kwenyu. Je, basi mtakuwa wenye kushukuru? Kadhalika Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa mjengaji. Na dada zangu katika imani, haya tunayapata katika Quran Suratu 7 aya ya 12 hadi ya 13, pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, na kwa Suleimani tulimuitishia upeo, safari yake ya asubuhi ni mwezi na safari yake ya jioni ni mwezi, na tukamtiririzia yani chemchemu za shaba, na miongoni mwa majini wanao yani fanyia kazi mbele yake kwa idhni ya Rabu wake, na yoyote atakayezikengeuka amri zetu tutamuonjesha adhabu ya moto uliowashwa vikali yani mno. Wakamfanyia kazi atakayo, yani kujenga ngome ndefu za fahari na tasawiri na madeste makubwa kama mahodhi na masufuria makubwa yaliyothibiti yani imara. Tukasema, tendeni enyi familia ya Daudu kwa shukrani, na wachache miongoni mwa waja wangu ni wenye kushukuru. Dada zangu katika imani, kadhalika Dhulqarnain alitengeneza ukuta mrefu kama kizuizi dhidi ya maadui. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Kaf aya ya 95 hadi 97, qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra fama stata'u an yadhharuhu wama stata'u lahu naqba. Anasema, akasema Dhulqarnaini, yale Mola wangu aliyoniwezesha ni bora zaidi, lakini nyinyi nisaidieni kwa nguvu zenyu, nitakujengeeni kizuizi baina yenyu na wao hao maadui. Yani dada zangu katika imani, yani akawajibu, yani kwa kuambia, yani aliwajibu nani? Aliwajibu wale waja. Dhulqarnaini aliwajibu kwa kuambia, mali na madaraka aliyonijalia Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko hayo mnayotaka kunipa. Akaanza kusimamisha hiyo ngome, yani ukuta au kizuizi baina yao na Yajuju wa Maajuju, na akawataka wamsaidie kama wawezavyo kwa watu wa zana ili awatimizie wanayoyataka. Akawataka Wamkusanyie vipande vya chuma. Wakakusanya kama alivyotaka. Akawajengea ukuta mrefu iliyolingana yani na kingo za milima hizo miwili. Kisha akawaamrisha wawashe moto, wakauwasha mpaka chuma kikayeyuka. Tena akawamiminie, yani akawamimina juu yake yani shaba, akamimina juu ya nini? Juu ya ile ukuta juu, akamimina juu yake shaba iliyokwisha yeyuka, ikawa yani ukuta madhubuti haipitiki. Basi wale mahasidi Yajuj wa Majuj hawakuweza kupanda ile ukuta jinsi lilivyo kwenda juu wala kulitoboa kwa ugumu wake. Shukran jazila.